Huyu bwana ilishakuwa ni kama tabia yake, yaani ni kawaida yake kusema sema watu. Sasa safari hii mziki ambao umeuingia ni mziki mwingine. Kuna kauli moja anasema kwamba bosi anuniwi au bosi asemwi vibaya. Hivi leo hii unapata wapi ujasiri wa kumuongelea mbovu bosi? Unapata wapi ujasiri wa kumuongelea bosi wetu maneno ya kashfa kama yale? Hivi leo hii ndugu yangu mwandishi, hata wewe haijalishi unaongea mambo ya siri, haijalishi au unarekodiwa haurekodiwi, hivi unapata wapi nguvu ya kuanza kumsema bosi wako? Na ndio maana nasema kwamba malipo hapa hapa duniani hii leo ameumbuka. Umeelewa? Na huyu bwana ishakuwa ni kawaida yake. Hebu fikiria kwamba hata kama sawa ilikuwa ni siri, harekodiwe sawa. Hivi hata mimi kweli naweza nikakusema wewe kwamba bwana Mr. Ngovi au nani? Kweli inawezekana hiyo mbele za watu.
Mbele za watu.
Afu mbaya zaidi kwamba kumbe yale maongezi yamewekwa kule kama familia nzima nasikia. Afu yeye anaongea peke yake anajiachia. Hata kama mapenzi sio namna hiyo bwana. Sisi watu wote tunapenda, kila mtu ana mapenzi na mke wake na mpenzi wake, lakini uwezo ukatoa siri za bosi wako au siri za ndani ya familia yako, kwa sababu GSM na Manara ni kama familia, tena familia kubwa. Haya, bosi amesikia, ataenda wapi?
Anakwambia Jesse mwanamke mzuri kweli kweli. Siku ya kwanza alipomuona alichanganyikiwa, Bugatti alichanganyikiwa baada ya kumuona mke wa GSM. Anakwambia amechonga sura, amechonga shepu.
Unajua siku zote mzinifu hana haya, yaani mtu mzinifu hana aibu. Hichi ndio kinachompoza ndugu yetu, yaani kwamba yaani wewe kuna rafiki yangu mmoja kashaye kwenda kuchumbia sehemu, kwenda kule kuchumbia akakuta mama mkwe na baba mkwe. Yule mama mkwe ni mzuri, akaanza bwana kumsifia, baba mkwe bwana, kumbe nilifikiri tu kwamba mwana wewe huyu ndo mzuri, kumbe hata wewe bwana zamani enzi zako ulikuwa na jicho bwana, umechagua bwana mke wako mzuri bwana. Sasa ile adabu gani? Kakosa mchumba hivi hivi rafiki yangu. Sasa ndo haya ya Haji Manara.
Akiwa alimsifia mama yake mkwe.
Yaani leo hii haiwezekaniki unamsifia mke wa bosi wako. Yaani achilia bosi tu, mke wa rafiki yako hadharani, haiwezekani. Hivi leo hii mimi unialike kwako siku moja afu nifike pale nisema shekhe wako mashallah kidogo, si unajua lazima ujisikie vibaya, na haifai katika jamii, hasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Haiwezekani mambo hayo tuachie wenzetu huko mbele. Sasa leo hii Haji Manara amemsema vibaya bosi, amemsifia mke wake, na kwa kifupi amemtamani. Sasa hii ndio inapelekea ubaya kwake, mpaka leo hii aibu. Bosi amekasirika na bosi amesema hili swala hata likalia kimya, hata likalia kimya.
Kwa anaweza kafungwa kazi.
Na hapo ninapoongea sasa hivi, ninapoongea yule bwana anang'ang'ana kutuma message, kupiga simu, bosi hapokei, bosi kashanuna. Na kitu kingine mimi nimuombe bosi wetu, watu kama hawa sio kufumbia macho, umeelewa? Sio kufumbia, kwa sababu Haji Manara kashazoea, ishakuwa tabia yake kusema sema watu, akisema yeye anang'aka, anawaka kweli kweli, ila yeye kwa sema wenzake sawa, ulifanya siri, yaani unafanya siri kumsifia mke wa bosi, sawa, unafanya siri, unamwambia mke wa bosi kaenda kuchonga shape.
Mke wa salamu pia, mke wa kijinsi.
I say, I say, I say, I say.
Kwamba wale jamaa wanawake wazuri wote wawili wamechonga.
Yaani hii, yaani ukisikia kwamba unaumbuliwa mchana kweupe ni hii. Wewe uwezekano unamvua nguo bosi wetu bwana. Yaani hata mimi ningekuwa mimi bosi leo leo mambo mawili, nakufukuza kazi na nakupeleka mahakamani. Yaani kama ndo mimi GSM mwenyewe bosi, yaani ndio kwa mimi ndo nimesikia habari hizi. Hata ombe msamaha gani, mambo nakufanyia lazima nikufanyie mambo mawili, nakufukuza kazi na mahakamani utaenda.
Na mahakamani utaenda.
Sasa leo hii Manara kishafukuzwa kazi ataenda wapi? Sasa atabaki kutangatanga tu hapa mjini. Kwa sababu sasa hivi jeuri zote tunazoona kwa Manara ni kwa sababu ya bosi wetu nani GSM Ghalib. Jeuri zote tunazoziona sasa hivi kwa Manara kwa sababu ya bosi wetu.
Nadhani urushikaji wa Haji na GSM utazidi kuwa kama ambavyo ilivyokuwa zamani baada ya hiki kutokea.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani, haiwezekani, kwa sababu hata kama yule bosi ana pesa zake, ana mali zake, Mtu wa watu, alafu leo hii kaajiri mamilioni ya watu, sio Tanzania na nje ya nchi. Umeelewa? Alafu leo hii wewe kimtu mmoja unaenda kumkosesha amani, unaenda kumkosesha raha. Hivi kwa mfano ingekuwa amesemwa yeye yale maneno afu akasikia, wewe unafikiri ingekuwaje? Angeitisha press conference. Lazima angeitisha press, waandishi njooni kuna jambo langu. Akaanza kucharula kucharula kucharula, lakini yeye kwake kimya akamdoka Bilitoni. Sasa urafiki hauwezi ukaendelea. Unaambiwa sehemu ambayo umejenga uaminifu ukivunjika, huwezi ukarudi kama awali. Hata mapenzi vile vile, kama ulionyesha uaminifu kwa mke wako, siku akikufumania sawa, atakusamehe kwa msamaha, lakini mapenzi ya hapo tena kama ya awali hamna, na uaminifu utakuwa hamna. Kwa hiyo urafiki wa GSM na Manara umeishia hapo.
Umeishia.
Umeishia hapo, niamini mimi.
Kwa analingia GSM baada ya viongozi wa Yanga kumweka pembeni kina Harris, akwambia GSM akawa anaendelea kumlipa mshahara kama kawaida.
Bosi amenuna, bosi nikwambia kitu. Yaani hiyo Yanga yenyewe ingekuwa, yaani ingekuwa bila bosi mkubwa Gharibu GSM mwenyewe, ingekuwa unaokota makopo. Yaani yeye ndo kamlea kwamba bana huyu mwacheni kutokana na huku sawa, mwekeni pembeni, lakini bado atakuwa kama mfanyikazi wangu, kama mtumishi wangu. Sasa leo kanyea bosi, inakuwaje?
Anakwambia Alikiba juu kuiba na bana pua.
I say, unajua hili sakata la Alikiba kubana pua hili, hata kuna ndugu yetu mmoja Master J aliongelea swala kwamba anabana pua, yeye mwenyewe akamjia juu sana, akamwambia unamwongeaje hivi Alikiba? Unakuwaje unamwongelea hivi Alikiba na nini? Sasa kumbe na yeye kumbe anamsema wenzake, afu unajua unafiki mbaya sana. Unafiki sio kitu kizuri. Yaani kwanza kusengenya tu kwanza dhambi, kwa kumsemea mtu vibaya wakati mwenyewe hayupo, hiyo ni haramu, pia ni dhambi kubwa sana. Na anajua sajiita shehe yule. Sasa ilikuwaje leo hii yaani anaenda kumuongelea mpaka Alikiba kwamba anabana pua. Afu ajifanya Alikiba rafiki yangu, Harmonize rafiki yangu, mimi wasanii wote wakubwa nchi rafiki yangu. Alafu wewe unaenda kumsema vibaya kisa tu mapenzi. Ah, mapenzi yenyewe kwa wapi?
Kumweka Alikiba na Diamond pale, Alikiba anadhalilishwa.
Nani?
Alikiba na Mondi kuwaweka jukwaa moja, Alikiba atadhalilika. Haji
Ha, yani nikwambie kitu, katika nchi hii msanii ambaye anaweza kuimba live ni Alikiba. Hakuna msanii mwingine yoyote, sio atataja Mbosso, sio atataja nani, lakini hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia Alikiba kwa kuimba live show. Hakuna na hayupo. Sio vizuri. Na Alikiba yeye ni sauti yake, sio kwamba anabana pua, sio sauti, sio ile ni sauti yake. Sio vizuri. Sasa bwana, tuje kwenye mada ya msingi kwamba huyu ndugu yetu Haji Manara kashazoea kusema watu vibaya, hapitwi na jambo. Yaani kwamba yeye kitu ambacho yeye kipo katika maisha yake yeye kwamba hapitwi na jambo. Unajua umbea, kitu umbea, ogopa sana. Huyu bwana amekuwa mbea, afu na yeye akifanyia umbea yeye anakuwa mkali na kusema kwamba nitakupeleka mahakamani. Nitakupeleka mahakamani. Leo hii sasa akipeleka mahakamani anatoka.
kumbuka
Bosi anapiga simu yetu bana, wewe bana, huyu bana anatuma akili yake. Haendi hata mahakamani, atatoka. Uwezo kama ongelea mbovu bosi namna ile. Amekukosea nini?
kwamba msamaha akashasamea.
Yaani huo msamaha, yani kwanza, yani kama mimi ndo, yani kama ndo bosi, yani hapo hakuna msamaha. Yani hapo na, yani, na kama akimsamehe kwanza amsamehe kwa lazima kwanza amfukuze kazi, afu ndo msamaha. Yani kwanza afukuzwe kazi, msamaha unafuata kitu kingine, apelekwe mahakamani. Yaani msamaha hivi hamna, kwa sababu bwana kashazoea. Yani ishakuwa kitu mingi kinachoniuma zaidi kwamba yeye akiongelea yeye anakuwa mkali. Yeye anakuwa mkali sana, yani kiasi kwamba kwa maana kwa afu anakuwa mtu wa kulia sana, jamani Watanzania nihurumieni hivi na hivi. Unajua watu hawa leo hii, yani kwanza wewe unamsemaje vibaya bosi wetu? Unaanzaje kumuongelea bosi wetu?
Anakwambia mwanamke wake Zailisa ndo kamtengenezea yote hayo, ex wake.
Hakuna kitu kama hicho. Kaongelea sawa kabisa
Anamwambia mwanamke sana, shetani angelekea hata sumu.
nisikilize sawa.
Unaongea kumbe ananirekodi.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa kwamba unajua nikwambie kitu kwamba penzi lao limekuwa na madudu mengi sana tangia kuachana kwao. Sawa kwamba huyu mwanamke mkosefu, yeye mwenyewe mkosefu kivyake, lakini kitu ambacho mimi kinachonikwaza au Watanzania wanavyojiuliza au bosi kilichopelekea leo hii GSM amekasirika, yaani wewe imekuwaje kuwaje? Yaani ulifikiria nini ukawaza nini ukaanza kumuongelea mbovu bosi? Yaani kwamba unaanza kusema kwamba mke wake anaenda kuchonga Mloganzila, yule bosi mwenyewe mke wake, yaani unaanzaje? Yaani kwanza unaanzaje kumuongelea bosi vibaya? Swala ambalo haliwezekani.
Sio ambayo haiwezekani. Yaani ule umbea, unatoaje umbea? Yaani unatoaje siri za ndani, siri za familia? Kwa sababu yule ni kama bosi wake, ni familia, baba yake anamlea. Unaenda kutoa siri zake, bosi mkubwa mwenye icon kubwa katika nchi, unaenda kuongelea. Na yule Zailisa akafanya hivyo kwa sababu ya upumbavu wa mwenyewe Manara, kwa sababu huwezi ukafanya hivyo. Haiwezekani uweze kumwongelea bosi mbovu namna hiyo, kitu ambacho hakiwezekani. Hata mimi leo niweze kumwongelea bosi wangu wewe, na ndio maana leo hiyo nasema Mungu kamuumbua.